Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa United TV, hii ni United TV na huu ni wasaa mwingine kabisa kwa ajili ya kuweza kupata interview ya ukweli na ya nguvu sana. Maana jana ilikuwa ni siku ya pekee sana kwa TP Mazembe, na baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa kujitwalia kombe katika fainali ya Yondo Itata katika daraja la pili, na sasa nimeweza kupata fursa na bahati ya kuweza kupiga nao story, na wote wako hapa, japokuwa sio timu nzima, lakini walioko hapa ni wanaowakilisha timu ya TP Mazembe, na kama unavyoshuhudia hilo ni kombe waliweza kulizoa jana. Wanaitwa FC Mabanzo. Hawa ni TP Mazembe. Kwanza ili niweze kuwakaribisha katika chaneli yetu wana TP Mazembe, na pia niwape hongera sana kwa kile mlichokifanya jana.
Asante sana.
Asante sana.
Na pia nitumie fursa hii kuweza kuwauliza, pia niwape nafasi ya kuweza kujitambulisha kwa majina. Nianzie upande hapa wa kulia wa upande wangu, lakini kwa upande wenu ni kushoto, aanze kujitambulisha kwenda mpaka mwisho. Sijui unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Honore Madilu Nyabri Mwanalocha, ndio majina yangu haya.
Mchezaji wa timu gani?
TP Mazembe namba 7.
Namba ngapi? Na anayefuata
Mimi hapa kwa majina naitwa Kalenga Asumani, jina maarufu Vasco.
nani?
Vasco jina maarufu.
Unachezea timu gani?
TP Mazembe.
Kama nani?
Goalkeeper tena nahodha wa timu.
Na anayefuata hapo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Tungano, jina maarufu Baba Alpha. Mimi ni mchezaji wa TP Mazembe na valia namba 4.
Na hapa?
Mimi ni mchezaji wa TP Mazembe, naitwa Gersho Masherano Bendera Chuma, Bendera Chuma.
Ndio. Unachezea namba ngapi?
Namba 2, namba 3.
TP Mazembe. Sasa nije kwenu niwaulize swali kwamba ni kipi ambacho yalikuwa ni matarajio yenu kabla hata ya ushindi wenyewe wa jana, yani kabla ya mechi, nini ambacho kwenu kilikuwa kama changamoto na matarajio mlikuwa nayo kutokana na namna mechi ilivyokuwa ikitazamiwa na baadhi ya mashabiki wenu?
Kwanza sisi mechi iliyopita jana tunashukuru kwa sababu tulitoka na ushindi, lakini hatujaridhika na mabao.
Okay. Kwa hiyo ni kama vile mabao mlinyongewa au ni kwamba mlipiga mabao machache?
Sio kwamba kunyongewa.
Ndio.
Yaani timu kama VVM kwa upande wetu si wachezaji wa Mazembe, si kawaida sana kuwapiga goli 2-1. Ilibidi tuwapige 3 au zaidi ya 4, lakini yashatokea.
Sasa kwa namna unavyoongea, jana tuliona kulikuwa kuna tofauti. Wakati mechi inaanza walianza kuwafumua wao. Wakawafumua bao moja, nyie mkaingia katika mtihani wa kuanza kukomboa bao. Na kwa namna kwanza walivyowafumua lile bao la kwanza, aliyakuwa nyie mlikuwa na matarajio ya kuwapiga zaidi ya mabao matatu. Nini ambacho kiliwasibu kuanzia upande wa kipa mpaka wachezaji baada ya kuona mmepigwa bao moja afu ni wakati wa finali na nyie matarajio yenu hayakuwa hayo?
Kwanza tulivyopigwa goli tulikuwa tuna wenge. Yaani tulitulia, tulijua muda ni muda, tutatoa lile goli na tuongeze.
Kwako mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kwa mechi iliyopita jana kweli nilitoka huku nyumbani nikaenda mpaka mpirani nikiwa na tumaini ya kwamba leo lazima kieleweke.
Okay.
Leo lazima tuchukue kombe.
Okay.
Na kweli tumefika tukaperform vizuri, lakini kama hivyo tangulia kusema huyu hapa hatujaridhika. Tunatamani hata basi labda yani ikiwezekana, kama itawezekana, yani finali irudiwe tena, maana zile goli yani haijatufurahisha hata kama tumechukua kombe.
Ndio. Kwa bado mnaona kwamba TP Mazembe kwa kombe lenu mlolichukua ni kama vile mmelichukua ila hamkuchukua kwa njia ambayo mlikuwa mnahitaji.
Ndio.
Yaani ni kama mmechukua kwa ubishi fulani au kwa kulazimishwa tu. Kwa hiyo yani mnatazama yani mimi sijawahi kuona timu ambayo inatamani mechi irudiwe kwa kutaka kufumua timu ambayo wanashindana nayo. Haya, sasa tuendelee mbele. Nimuulize kipa hapa, ilikupa wakati gani mgumu baada ya kuwa mmeweza kufungwa bao la kwanza?
Bao la kwanza.
Ndio.
Kipindi tulifungwa bao sisi hatukutetemeka na kitu hata kimoja. Tulijiamini na ndio sababu tuligomboa bao na tukaongeza bao la kusawazisha.
Sasa kwa upande wako namba 7 wa timu ya TP Mazembe. Tunaamini kwamba katika timu yenu mmejipanga vizuri na mna wafungaji bora sana. Kwa upande wako wewe ulipitia misukosuko gani baada ya kuwa mmeweza kupigwa bao lile la kwanza?
Ile jana kweli kiukweli beki wao alijitahidi sana kunikaba hadi kuna muda ambao nilipotea kidogo, ila nimeforce tu hadi kapia kipindi nikapigwa ngwara pale, Wakata free kick, wakapiga free kick bahati nzuri hapa Masherano hapo Mlingoti Chuma hapo akatupia goli. Yaani tulikuwa tunajitahidi laki muda wote tutagomboa goli, tutacheza lingine maana kikosi chetu chenyewe kiko bora zaidi. Kwanza namba 1 hadi namba 11. Na sababu wenyewe nayo ni nzuri kabisa.
Tuseme kwa tathmini na heshima ya kombe ambalo mmeweza kulipata, lina gharimu kama milioni ngapi? Yaani kwa kombe mlolichukua lina thamani ya milioni ngapi ya hela, ili kwamba mashabiki wajue kwamba mmefumua kitita gani cha fedha katika mechi ya jana?
M1 na 500,000.
M1 na 500,000. 1 million and 5 likes. Aya, niwape hongera. Lakini pia tusiishie hapo. Mimi nimepata taarifa kwamba sasa hivi kuna ligi mpya imeandaliwa, na katika ligi hiyo inayokuja tumesikia mnawekwa TP Mazembe pamoja na timu kubwa. Mmejipanga vipi katika haya mashambulizi? Kesho utakutana na GHM Bilombe. Mna matumaini gani katika ligi inayofuata? Mmejipanga panga vipi kama TP Mazembe baada ya kuwa mmenyakua ushindi?
Sisi kama sisi timu ulisema timu gani kwanza? Bilombe.
Mfano mkakutana na GHM Bilombe katika ligi hizi zinazofuata, kwa sababu tumesikia kuna ligi mpya itakuja kuanza, na katika ligi hiyo wameweka mkusanyo wa timu zote kuanzia daraja la kwanza na daraja la pili. Sijui kwa upande wenu nyie mmejipanga vipi?
Sisi kwa hapo tunasubiri tu. Yaani hapo no comment, tunasubiri tu. Tujana la kusema hapo.
Mna neno gani kwa mashabiki ambao ni mashabiki wa TP Mazembe kwa kile ambacho mmekifanya na support labda waliweza kuonyesha? Mna neno gani la kuongea kwa wote walioko hapa tulipo na wengine walioko nje hapa pia?
Haya. Mimi najua kwa awamu za ligi zilizopita hapo nyuma, kweli mashabiki pamoja na uongozi mzima, yani walikuwa na huzuni sana.
Ndio. Uongozi. Okay.
Kwa nini Mazembe tukifikia sehemu kama hii inabidi tuanguke hivi na hivi? Kwa mashabiki walikuwa hawana tena tumaini kama itafika siku tukapata kitu kama hichi. Lakini nawapa mashabiki wazidi kuwa na tumaini ya kwamba Mazembe ya sasa tumerudi upya sasa.
Okay.
Kwa wasiwe na shaka upande wa wachezaji au upande wa kamati au upande wa viongozi wa timu, wasiwe na shaka.
Ndio.
Pia nashukuru sana village ya E3 pale,
Okay.
village ya hapa hapa F3.
Ndio.
Nimeshukuru sana kwa msaada waliotoa, support zao. Hata kama eti hauna pesa za kunipatia, lakini ile pongezi ni support kubwa sana.
Okay.
Kwa tunashukuru. Ila mashabiki wasikate tamaa, ndio tunaanza sasa.
Okay.
Safari ndio inaanza.
Na mnalizungumziaje kuhusu hili swala la masuala ya ushirikina katika soka? Maana limekuwa ni swala likiongelewa sana, likisababisha hata timu nyingine kuweza kudondoka bila matarajio yoyote, kwa sababu ya ushirikina umekuwa mwingi, kushare uchawi, kwamba timu hii inashare uchawi na timu hii nyingine. Kwenu ilikuwaje na mlikuwa mnatarajia vipi kuhusu huenda hilo swala lingewatokea na nyie wakaenda kuongeza nguvu wale ambao wanawachukia timu zingine ambazo ni pinzani kwenu?
Hapo kwa ushirikina.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi kama mimi mchezaji wa TP Mazembe Masherano, kwanza siwezi nikachomoka mechi na sijaona dawa.
Ndio.
Yaani kama kwa timu yetu hakuna dawa, mimi sichezi mechi. Kwa hiyo nataka kusema naamini dawa sana, sio mimi tu. Hata ndugu yangu hapa naamini dawa sana. Na kama tuko na hii kombe hili ni kwa sababu ya dawa.
Ni matokeo tokea nyumbani tumepata.
Kwa hiyo tuseme hivi pamoja na mashabiki waamini kwamba mpira wa nyumbani hapa bila uchawi hauendi.
Kwa sasa
Kwa sasa uendi.
Sasa wengi
Na nini sasa nguvu kazi ya ushirikina kuwa mwingi? Ni kwa sababu fedha zimepatikana ama ni kwa sababu makombe mnayachukua sana kwa ndo mnapata nguvu za kuwekeza katika ushirikina na hamtegemei tena uwezo wenu wa kucheza soka?
uwezo tunao.
Ndio.
Cha kwanza TP Mazembe wachezaji ni wazuri na kila mchezaji ana kiwango kizuri.
tunategemea tu.
So mimi nikiacha kucheza, yani nikikataa kucheza leo, mwingine atakuja wa kiwango kama cha kwangu tena kunizidi mimi kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa tuseme yani kiutaalamu wa mpira wachezaji tunao.
Okay.
Tunajua kweli. Lakini sasa mambo ya uchawi, uchawi ndio unasaidia sana. Sisi tunaamini uchawi kweli, uchawi upo wa mpira. Na bila, yani uchawi ndio umesababisha tuchukue kombe hapo. Bila uchawi tusingefika hapo.
Sasa niulize, ni timu gani ambayo mnafikiria Mnatamani mkutane nayo ili kwamba muifumue kweli kweli.
Timu ambayo nina hamu nayo sana, kwanza ambayo nilikuwa naitaka ilete uso hapa finale hapa, ilikuwa ni Astra.
Mechi ya tatu ile kabisa.
Yaani mimi VVM ni mipango ya Mungu, lakini nilikuwa nataka Astra nimpige vizuri.
Kwa hiyo mna maombi gani sasa kwa Aferne? Wao kama wanaopanga ligi, wawapange na Ashitro katika kundi moja ama vipi? Ili kwamba mweze kukutana nao mkawaonyeshe kwanza hayo mahasira mlionao juu yao.
Kutupanga ni kitu kizuri sana.
Lakini wasitupange kwenye makundi.
Itakuwa ni vema. Wasiwapange kwenye makundi.
Watupange pale kumtoano.
Mtoano pale.
Kwenye mtoano. Ili
Tupige ubaki.
Ndio tunatamani hapo.
Kwa hiyo nyinyi hapa mahasimu wenu ni H ya tatu. Na vipi sasa kuhusu ushirikina kwa upande wa timu hizo? Hamkwenda au labda ninyi mlichangia kwa namna moja ama nyingine kuweka nguvu kazi ili kwamba wadondoke, kwa sababu ushirikina au tunavyosikia unavyotembea hapa ni kwamba Mazembe imepigwa leo, inasikia H ya tatu inacheza kesho, kwa hiyo inaenda kuongeza nguvu katika ile timu itakayocheza na H ya tatu ili H ya tatu pia ianguke. Na nyewe labda mliwahusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kushare hizo nguvu za uchawi wa mpira ili kuweza kuwadondosha wenzenu au?
Hamna, sisi hatukuchangia uchawi kwenye timu fulani ili idondoshe timu nyingine.
Ndio.
Bali wale zile timu pinzani ambao wanatuogopa sisi
Tulijitegemea wenyewe tu.
Ndio.
walijaribu kutoa mbinu zao za kuchangia uchawi kwenye timu pinzani ya kwetu ambao tunapambana nayo ili sisi tuanguke.
Ndio.
Lakini kwa sababu ni mpango ambao sisi tunao, hata watumie nini, ni lazima tu tutavuka.
Ndio. Mtavuka.
Na mimi mechi ambayo tumecheza hapa Young Boys na AD H3 ilitumia uchawi wake kumsaidia AD ili sisi tuanguke, wenyewe ndo wapili.
Ndio.
Walifikiri sisi tukianguka walikuwa na matumaini ya kwamba watapiga VVM ili wao wapite wakutane na AD final wachukue kombe kirahisi. Lakini sasa walishindwa, mbinu zao zote walishindwa, mpaka njia ambayo sisi tunazoea kupita pita za kwenda hapo uwanjani walikuwa wameshatutegea vitu, lakini mashabiki ndo waliona wakatupa taarifa, pana msipite njia fulani, piteni njia nyingine. Ikabidi tukapita njia nyingine na tukiingia uwanjani ikabidi tu tuchukue sifa zetu.
Kwa hiyo tuje tuulize kwa upande wa kipa, ni mechi gani ilikupa wakati mgumu wakati wa mtanange ulivyokuwa ukipigwa? Kwa maana hiyo mashambulizi yalikuwa ni makali sana kwa upande wako, yani ulikuwa kama leo nina vita kubwa. Ilikuwa ni mechi gani katika ligi nzima hiyo ndo itata?
Ligi nzima
Katika hii ligi kuna mechi gani, au kama ni mechi zipo, kama ni mechi mbili tatu ambazo zilikupa wakati mgumu, ilikuwa ni timu fulani na timu na nyinyi mlivyocheza, yani walikupa wakati mgumu sana wakati wa pale kwenye magoli yako, wakati wanashambulia ukiwa unazuia magoli, yani mashambulizi yalikuwa ni makali sana, alikupa wakati mgumu licha ya kuwa mlivuka, lakini mlivuka kwa mbinde kwa hasa kwa upande wako. Timu gani au ilikuwa ni mechi ngapi na ni mechi za timu gani na timu gani zilikupa na zilikupa changamoto zipi?
zilikuwa ni mechi mbili, AD na XLA ndo walinisumbua kidogo kwenye yote ligi.
Okay. Hasa upande gani, mashambulizi makali au kulikuwa na penalty nyingi?
Mashambulizi yalikuwa kawaida, ila walikuwa wanatutoboa magoli sana sana.
Waliwafumua sana. Sasa ilikuwaje kwa upande wako wakati wanabahatika kuwafumua hayo mabao, wewe kama wewe, kutokana na mashambulizi pia yalivyokuwa ni mazito, ulikuwa unajisikia vipi?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa nishakata tamaa, nilikuwa fikiria hata finali hatuwezi tukafika, ila Mungu alisaidia tukapita na tukafika hadi finali.
Labda tuseme kwa upande wa kocha, kocha naye kocha anafanyeje kazi mpaka amewachukulia kombe? Mnaonaje, mnatamani kuendelea naye ama mnatamani kubadilisha kocha mwingine?
Yaani kocha wetu tunatamani hata miaka 100, miaka yote awe na sisi tu.
Tunatamani kweli.
Na tunampenda sana.
Ndio kocha ambaye tumechukua naye kombe ya kambi. Kwa hiyo ni kocha muhimu sana kwetu.
Labda kwa upande wa familia, nyie kama wachezaji wa soka, tunajua hakuna kazi isiokosa changamoto hata familia. Labda unakuta unaenda uwanjani ila nyumbani huko watu wamesusa sana, wataki ufanye hiyo kitu. Labda kwa upande wenu ni nani anayepitia changamoto hizo, au TP Mazembe timu nzima mnapitia changamoto hizo?
Hamna.
Kwa upande wenu kila mtu familia yake imeridhia yeye kufanya hiyo kazi ya
Support
Safi.
kucheza soka.
wana support.
Sasa twende kwa ligi inayofuata. Ligi inayofuata huenda ikawa kama hivi tunavyosikia, japokuwa hatujapata uhakika kwamba mtapangwa makundi ya daraja la pili na la kwanza kucheza kwa pamoja. Kwa hiyo hamna kile cha daraja la kwanza kama mlivyokuwa mnacheza na daraja la pili kama mlivyokuwa mnacheza. Kwa hiyo mtakuwa mnacheza wote kwa pamoja. Usishangae kesho mkakutana na GHM, mkakutana na Young Boys, mkakutana na KM Tetezi, mkakutana na RN Sport.
Na Miracle
Sasa Ni timu gani katika huu mfumo unaokuja kutengenezwa ambao mnatamani mkutane nao muifumue? Katika timu zote ambao mnatamani mkutane nao muifumue kweli kweli.
Kwa upande wangu mimi natamani Giraffe sana. Sababu na Giraffe ili tuifumue mabao.
Jirafe ni watoto sana.
Yaani Giraffe au ni watoto watatu wapige kweli.
Kwa hiyo nyinyi mnatamani Giraffe ndo mkutane nao muifumue.
Sana tuifumue.
Tuifumue tena. Mabao zaidi ya 5.
Okay. Mabao zaidi ya 5.
Yaani wale jamaa wananipa hasira sana.
Hii ni United TV. Labda mna neno gani kwa mashabiki wanaowatazama kwa wakati huu? Neno mlilonalo, huenda ni wewe, huenda ni wewe, huenda ni wewe, ni wewe. Neno ambalo mko nalo kwa ajili ya mashabiki, na labda kuna maandalizi yoyote ya sherehe baada ya kuwa mmechukua kombe, ili watu wajue kwamba kuna 1 2 3, ili hata na sisi United TV tunaweza tukawa washiriki pale tukachukua kile kinachoendelea, labda tukapata hata hizo soda. Labda kuna neno lolote au uongozi umebana?
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Maana ni kama vile yani tumepata mtoto wetu wa kwanza.
Ndio.
Kwa mimi nikipata mtoto wa kwanza lazima niweke sherehe.
Okay.
Na mtoto wangu wa kwanza ndio huyo hapa. Hiyo sherehe ipo inaandaliwa. Na
Sio huyu. Ni huyu hapa.
kwa hiyo sherehe ipo inaandaliwa.
Wetu hapa.
Lini sasa?
Lini?
Lini?
Mimi sijajua siku, viongozi ndio wanajua. Ila wenyewe hawajatuambia siku. Lakini kwa leo ni zile sherehe ndogo ndogo tu. Tukutane hapa, sijui na bampango moja hapa tuchangie wachezaji, ndio sherehe tunayo leo. Lakini sherehe ya timu, sijui mashabiki, ndio viongozi wanaandaa.
Mashabiki, viongozi.
Ila sijui kama itakuwa lini.
Okay. Kwa hiyo tuseme tusubiri.
Subirieni tu.
Subirieni tu.
Taarifa tutazipata kama United TV pamoja na mashabiki.
Ndio. Ndio.
Basi mimi nitahitaji kuzipata hizo taarifa kwa muda mwafaka. Na pale zitakapotoka mara baada ya nyewe kutangaziwa, basi msisite kutujulisha kwa simu ili kwamba tuje kwa muda mwafaka tuongee na uongozi ili kwamba wa mashabiki wajue kinachofanyika na wajue ni eneo gani tukio litakuwepo. Tunashukuru kwa muda wenu na tunawapa pia pongezi kwa kuweza kuibuka na ushindi, na pongezi kwa kuwa mmepata kombe hilo, mmenyakua 1,500,000 ambazo wengine wamezisikia habari. Hongera iende kwenu. Na kila laheri, jipangeni kwa ligi mpya inayofuata.
Asante sana. Asante sana.